Sasa bwana, hapa karibu na mke wangu. Hapa ndo nyumbani kwangu napokaa mimi. Muone eh? Kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Muone hapa mimi naishi peke yangu. Mimi kama mimi. Ehe. Sio kwa sababu jina langu naitwa Sele.
Nimepapenda kwa kweli.
Ehe. Sema sasa kitu hiki kimoja. Umbea umbea wa kuongea ongea na wamama wa majirani pembeni mimi sitaki. Umesikia mke wangu? Jirani akishakuja kukomba chumvi, mwambie chumvi hamna.
Sasa mimi mume wangu nachojua, maisha ya uswahilini lazima muombeane chumvi. Nyie mnaishi maisha gani ambayo hamuombeani chumvi?
Wengine wana roho hizi, afu wengine wachawi.
Haya ndo kwanza mimi leo nafika. Mimi nakusikiliza kwa kila kitu unachoongea mume wangu.
Majirani wengine wana husda. Yaani katika chumvi washangaa keke, udambu udambu ule. Wa uchawi uchawi, washangaa usiku unalala mara unaota anabeba mizigo, sio ile nini. Sasa mimi hizo habari mimi sizitaki mke wangu. Ushanielewa eh?
Mimi nitakusikiliza wewe.
Ah, sawa mke wangu, karibu nyumbani.
Haya.
Ai. Tutoke mke wangu. Majirani mna chombo kipya. Uhu. Kunywa pombe.
Wewe. Yaani juzi tu umenileta hapo kwako, leo unaleta vitimbi vya kulewa. Hivi wewe mwanaume hauna haya kweli?
Kwani mke wangu mimi hapa nimelewa?
Hey. Ama kweli. Yaani sijui niongee nini. Yaani mpaka nashindwa niongee. Hivi wewe mwanaume unajitambua kweli? Asubuhi hujaniachia hata hela ya chai. Leo una
Leo tu nimeonja kidogo, nimekunywa hii Kilimanjaro Premier League, kumbe Premier Lager. Lager.
Kumbe wewe ndo maana wanawake wanakushindwa. Sasa huyo ulimfukuza, mimi nitaondoka kwa miguu yangu mwenyewe. Kweli wewe unaitwa Sele, utanijua.
Kwa hiyo unataka uondoke?
Naondoka.
Uondoke hapa hapa kwangu. Sasa nikwambie hapa huwezi ukaondoka. Kwangu ushafika kwa bwana Sele. Nimetoa milioni hii moja nikuoe wewe mwanamke.
Yaani haijalishi umetoa milioni 7, milioni 1, mimi siwezi kuishi na mwanaume wa staili hiyo. Yaani kumbe Sele wewe una akili wewe.
Jaribu uone kuondoka. Ukijaribu kuondoka, nitachokufanya mwanamke wewe. Utakuja kujuta. Milioni 1 kubwa. Kubwa hata nimekustiri ningekupa hata 200,000.
Kwa kweli. Yaani nimeacha watu wa maana huko mtaani na kuja kuolewa na mwanaume cha pombe. Mimi kwa kweli hatutowezana.
Kwanza usinipagawishe ngoa niongeza unga. Basi uko unafagia hapo. Ndio kufagia ngoa niongeza unga ndani kapumzika.
Wanasemaga mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana.
Selemani ya.
Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu
Natamani nikielewa.
Enjoy.
ulonipigia, moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu
Odi odi.
Karibu nakuja.
kukusahau. Hata chakula mdomoni hakipiti, unavyo
Wengine tena asubuhi asubuhi. Karibu babangu.
Ah, asante za saizi.
Salama.
Ah, bwana Sele nimemkuta.
Sele.
Eh, Sele.
Yupo nikuitie?
Eh, samahani naomba unitie kama inawezekana.
kikikubana kimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja.
Ah. Ah.
Sasa hizi bwana.
Sasa kwa nini bwana?
Najua haujui kilichonileta ila utajua tu.
Inastaki kujua.
Sasa nisikilize kwa makini. Kilichonileta hapa ni vitu vya dada yangu. Kuanzia kitanda, godoro lile lililoleta mimi si unalikumbuka, vijiko, ni kila kitu unachojua ni cha dada yangu. Lete, mimi nakumbuka wewe ulikuwa unalala chini ujue. Kila kitu chako ulikuwa wewe ni chini nini, yani hata kupika kwenyewe si ulikuwa na sufuria moja. Kwa hiyo siongei sana. Hapa nikirudi naenda hivi, nikirudi na keli nachukua vitu vya dada yangu naondoka.
Wewe alokuambia nani kama kitanda na vijiko mpaka suvi bakuli ni vya dada yako hivi?
Ah, haujui eh? Umesahau kama wewe ulikuwa unalala chini. Nafikiri kuna kitu hujajua bana. Yule sio kwamba kwa amekufa na sio kwamba kwa hana uhitaji wa vitu vyake, bali alikaa, alijua labda utamrudia, utaenda kumbembeleza, utabadilika, lakini kaona maisha ndio yale yale, ndio kanituma mimi kama kaka yake nije nichukue hivyo vitu. Na hapa sina cha kuongea zaidi. Aliyenituma ni mwenye vitu na mimi ni kama mjumbe tu hapa nilikuja kuchukua vitu, naenda hivi, nikirudi na keli napakia vitu naondoka.
Kwa ndugu wangu utamzalilishe au manake nini sasa? Mbona sikuelewi?
Sina mjadala, mtoto wa watu sijui umeoa sijui kwa kwaje.
Wewe kuhusu babu tembea babu vipi babu?
Dada una shoti kubwa sana hapo.
Oa usimseme mke wangu, umesikia wewe?
Yaani wewe mwingine na nini kuja asubuhi asubuhi kuja kutia nuksi tu.
Yaani Sele, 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 Sele nimekuchoka. Nimekuchoka na hizi drama zako. Kumbe ulikuwa umeoa wewe mwanamke alikuwa na nguo za kwake, vyombo vya kwake, na isitoshe hata hizi nguo zenyewe alikuwa anakununulia. Hivi wewe mwanaume wa design gani?
Kwa hiyo mwanamke ushaanza kusikiza maneno yule chizi pale ukuja kuongea hapa, si ndio?
Yule angekuwa chizi angekuja hapa.
Sasa wewe unamwona mzima yule?
Hey, Sele, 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 Sele. Hujanijua vizuri wewe mwanaume. Nimekuchoka, naondoka.
Ah, sasa unaondokaje wakati mimi nimetoa milioni 1 sasa mke wangu?
Nimekwambia nimekuchoka wewe mwanaume, nimekuchoka.
Ah, sasa unaenda wapi sasa?
Nimekuchoka. Mwanaume gani?
Kikikubana kimekubana, chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana.
Kulewa wewe. Vitu vya watu umechukua wewe. Hivi wewe unaishi maisha gani wewe? We, naomba uniache.
Ile simu, ile simu, ooh, ile simu, ile simu,
Yaani niache kama nilivyo. Niache.